Ilani kwa asilimia ngapi?
Aha.
Sisi watu wa mkoa wa Arusha tulikuwa tunawaambia wenzetu wa serikali mpaka tunapoenda kwenda kutangaza ilani nyingine, tunataka utekelezaji wa ilani iliyopita mwaka 2020 2025 tuwe tumetekeleza kwa asilimia 95. So far so good, tunaenda vizuri. Kuna miradi tunaendelea kuiharakisha, tuna miradi ya kimikakati tunatakiwa tuendelee kuharakisha ifanye kazi kama vile tulivyowaahidi wananchi. Kwa hiyo tunaendelea vizuri mpaka sasa hivi tuko kwenye asilimia 80 na 87 ya utekelezaji wa ilani. Yale tuliyoyaagiza maana yake namna gani tumeyatekeleza, tuna asilimia 87. Tunatamani mpaka itafika mwezi Oktoba tu tumefika asilimia 95 ya utekelezaji wa yale ambayo tuliwaahidi wananchi, kwa maana ya barabara, kwa maana ya ujenzi wa vituo vya afya, kwa maana ya ujenzi wa zahanati, kwa maana ya upatikanaji wa maji safi na salama, kwa maana ya usambazaji wa umeme vijijini, kwa maana ya elimu bila malipo, kwa maana ya kusoma bure kuanzia chini mpaka kidato cha sita, kwa maana ya kuongeza bumu kwa wanavyuo, kwa maana ya kuhakikisha tunapata madawa yale ya muhimu ya binadamu kwa asilimia 100 katika hospitali zetu, kwa maana watoto chini ya miaka 5, 0 to 5 wanatibiwa bure, kwa maana ya wazee kuanzia miaka 60 kwenda juu wanapata huduma za matibabu bure na wanakuwa na dirisha lao.
Aha. Sawa sawa. Mhm. Ndio. Mm. Yeah.
Tunaendelea nalo kwa maana ya uwezeshwaji wa wananchi kiuchumi kupitia mapato ya ndani, 10%, wanawake 2%, vijana 2%, 4%, wanawake 4%, vijana 4% na watu wenye ulemavu 2%. Kwa maana tuendelee kuhakikisha wanapatiwa hiyo mikopo, tunaendelea nayo. So far so good. Serikali kupitia chama chetu inasimamia kuhakikisha yale tuliyoahidi wananchi.
Mm.
Loshilu Sambweti.
Mm.
Ndugu mwenyekiti wa mtaa, na nataka nikuambie kwamba hivi majuzi kupitia baraza lenu mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Arusha ametoa shilingi milioni 4 4 kila kata.
Ndio.
Mimi naelewa na madiwani wanajua.
Yeah.
Hiyo milioni 4 4 ni kwa sababu ya utengenezaji mdogo mdogo wa miundombinu ya barabara. Nataka nikwambie ndugu mwandishi wa habari, na mwenyekiti atakuwa shahidi.
Mm.
Barabara mkoa wa Arusha zilikuwa zimetengenezwa kweli kweli. Lakini wakati tunaomba neema ya mvua, mvua ilikuja ambayo ikapitiliza ile neema.
Mhm.
Ikapitiliza nini? Neema.
Neema.
Iliharibu miundombinu ya barabara kweli kweli. Lakini kupitia hivyo tumeendelea kuweka jitihada kwa kupitia taasisi yetu ya TARURA, lakini kwa kupitia mapato ya ndani. Halmashauri ya jiji ya Arusha juzi wamenunua maeskaveta, wamenunua magreda, wamenunua gari la kwa sababu ya utengenezaji wa barabara za ndani. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo jambo lako nimelichukua na nitawasilisha leo leo.
Yeah.
Na ndugu mwandishi wa habari, kuna kitu kimoja mtakuwa mkijua tumeanzisha hapa katika mkoa wetu wa Arusha, kinaitwa Kolabo la Samia.
Likoje hilo?
Hilo kolabo la Samia ni kwa sababu ya kuhakikisha tunamsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan. Kolabo la Samia ni chama serikali.
Ndio.
Chama serikali.
Serikali.
Mimi nachukua changamoto naipeleka serikalini kwa sababu ya kutatuliwa. Yaani mwenezi anachukua au chama kinachukua kinapeleka serikalini, tunataka utatuzi. Kwa nini nasema haya? Tumekuja na kolabo la Samia. Sisi chama mkoa wa Arusha tunamsaidia Daktari Samia kuhakikisha yale tuliyoyanadi 2020 2025 yanatekelezwa na wale tuliowaamini kuyasimamia kwa maana ya serikali.
Ndio.
Maanake mimi hapa mwenezi namsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha yote tuliyoyasema yanafanyiwa kazi, na wale waliopewa kazi serikalini wanatakiwa kuhakikisha yale Daktari Samia yote aliyowaelekeza wayafanye ili kutekeleza yale tuliyotamka sisi chama yanatekelezwa. Kumekuwa na uzembe, nataka nikiri, kumekuwa na uzembe. Unajua, katika kutatua kero za wananchi kuna mambo matatu.
Ndio.
Kuna kero ambayo inataka bajeti. Ukiingiza kero ambayo haiko kwenye hiyo bajeti huwezi kuitatua. Kuna kero za kisera.
Sera kuna muda fulani lazima ije ifanyiwe tena. Sasa umeleta kero afu sera hiyo hairuhusu kutatua kero hiyo. Lakini kuna kero inahitaji maamuzi. Na Daktari Samia Suluhu Hassan ameteua viongozi kuanzia mtendaji wa kijiji ili wafanye maamuzi. Wako watumishi, wako watu tumepewa nafasi hizi za kumsaidia Daktari Samia, hatufanyi maamuzi kwenye mambo ambayo yanatakiwa kufanyiwa maamuzi. Sasa ndio maana tumekuja na kolabo la Samia ili nikipeleka kule naambia mwenezi ili la kisera, la kisera litasubiri. Mwenezi ili la kibajeti, la kibajeti litasubiri kwa sababu bajeti hiyo hatuna. La kimaamuzi anambia bana fanya. Na watu wengi tumeogopa kufanya maamuzi kwa kuogopa kukosea. Viongozi wengi, wananchi wengi, nenda mahali utasikia wanaamka na kero ambayo inasubiri tu maamuzi. Alafu unakuta pale chini kuna kiongozi hafanyi maamuzi, anaogopa kufanya maamuzi. Sasa tukuja na kolabo la Samia, tutafanya maamuzi. Kero zote zinazohusu maamuzi yetu zitafanyika. Zitafanyika.
Sawa sawa. Mwenezi, muda wetu sio rafiki. Kwa kumaliza, tuna kipi cha kumwambia msikilizaji ambaye ametusikiliza kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa?
Mimi niwaambie wasikilizaji wote ambao mnatusikiliza sasa hivi, endeleeni kukiamini Chama cha Mapinduzi katika kutoa huduma ya uongozi kwenye maeneo yenu, na tunawashukuru sana wananchi wa mkoa wa Arusha kwa kuchagua viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kwa asilimia 99.9. Nini maana yake? Hiyo ni ishara bado mna imani na chama chenu.
Ndio.
Na tunahakikisha hatutowaangusha. Na mmekuwa mkikisikia hichi chama tukiwaambia wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa mitaa kwamba wenyekiti sio kazi. Lazima mwenyekiti awe na kazi ya kufanya. Maana yake nini? Tunamaanisha huduma ya uongozi itolewe bure kwenye kila maeneo. Mwananchi ana shida ya muhuri, muhuri haugongwi kwa fedha. Muhuri ni bure kwa sababu ni huduma ya kiuongozi.
2000 zinatoka sana hivi.
Na mlikuwa na mashaka ya kwamba tutawaletea watu wa ovyo, tumeleta watu makini sana. Na hivyo hivyo muendelee kutuamini, tutakuja na madiwani wazuri sana. Nataka nikwambie ndugu mwandishi wa habari, hichi chama sio chama kinaongozwa na malaika, kinaongozwa na wanadamu. Kuna watu tumewapa heshima ya kupeperusha bendera yetu na hawajaipeperusha vizuri. Wako madiwani hawajafanya kazi vizuri.
Nakiri wazi kabisa hivi.
Na hichi chama sio cha malaika, my brother. Tunawaambia tutakuja na madiwani wazuri ambao watakizi matarajio yenu, ambao wataendana na kasi ya kuleta msukumo wa kimaendeleo katika kata zenu. Wako wabunge unakuta nao hawajafanya vizuri. Tunataka tuwaambie hata hichi chama kinatazama, akikutumi kikakuacha, kinakutuma huku kinaendelea kukutazama, kina monitoring, kinafanya monitoring and evaluation.
Inaendelea kumonitor.
Kwa kinaangalia, hapana, Saipulani tulimpa awe mbunge kwenye jimbo hili, lakini kwa kweli mambo mengi hajayafanya. Mambo mengi aliyoyafanya yanakiletea chama aibu. Mambo mengi aliyoyafanya yamefanya chama kinyoshewe vidole sana. Mambo mengi aliyoyafanya yamefanya chama kitukano sana mitandaoni. Hatutorudi na wewe, tutarudi na mtu mwingine ambao tunadhani anaweza akakipa heshima Chama cha Mapinduzi, ambao tunadhani atafanya kazi vizuri na Chama cha Mapinduzi kikapongezwa kwa kumleta huyo mtu anaofanya kazi vizuri. Lakini mwisho, nawaomba sana wana Arusha, utaratibu wetu ni mzuri wa kupokea viongozi.
Sawa sawa.
Naomba sana wana Arusha, siku ya mwanamke duniani sio kwa sababu ya mwanamke tu, ni kwa sababu ya watu wote. Anakuja rais wa nchi, hadi rais wa wanawake hapa.
Ndio.
Anakuja rais wa nchi katika siku maalum pale, anauadresi umma katika mambo mengi.
Yeah.
Naomba Watanzania wote mjitokeze kuhakikisha tunamlaki, tunampokea na tunamsikiliza Daktari Samia Suluhu Hassan katika ukumbi, katika uwanja wa Shehe Amri Abeid pale siku ya tarehe 8. Tunatamani Daktari Samia kupitia nyinyi aendelee kuamini Arusha, kwamba Arusha ukifanya tukio haliwezi kufeli, ili atuletee matukio mengi, na kupitia ujio wa Daktari Samia Suluhu Hassan wenyewe hoteli wanalaza watu.
Ndio.
Kwenye hoteli pale utakula chakula, kile chakula kinanunua nyanya Kilombero, kinanunua vitunguu Kilombero, kinanunua mafuta Kwa wajasiriamali wakubwa wakubwa na wadogo, maanake tunaguswa wote.
Ni mzunguko.
Watu watapanda daladala, watu watapanda bodaboda, watu watapanda Bolt, watu watapanda InDrive. Maana yake kuja kwa Daktari Samia hapa, akija rais hapa mkoani ni neema, mzunguko wa fedha unaongezeka. Kwa hiyo tunatamani Watanzania pajae mpaka yeye mwenyewe aseme kwamba natamani nirudi tena baada ya siku moja ili je niongee na wale watu ambao walishindwa kuingia katika ukumbi wa Sheikh Amri Abeid.